Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Hi, my name is Yacouba Sogne. I sign for Yanga FC Football Club. I'm ready to join the club very, very.
Klabu ya Yanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania tunaona inaendeleza kufanya maajabu, ambapo tunaona mpaka sasa hivi imeshaweza kusajili wachezaji 7, hii ikiwa ni sehemu ya kufanya maboresho katika kikosi chao, ambapo mpaka sasa hivi tunaona klabu hiyo chini ya wadhamini wa GSM basi wameweza kufanya maboresho katika sekta mbalimbali baada ya kuvunja kikosi kipya cha Yanga, na sasa wameweza kutengeneza kikosi kingine kipya ambacho kitaisaidia Yanga kufanya vizuri katika mashindano yale ya ligi kuu pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Kama unavyosikia kwenye video yetu hapa, ni moja kati ya klipu ambayo ina trend ikimuonyesha mchezaji kutokea kule Burkina Faso ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Asante Kotoko ya Ghana anayefahamika kwa jina la Yacouba Sogne ameweza kusajiliwa na klabu ya soka ya Yanga inayoshiriki ligi kuu nchini Tanzania. Tunaona mchezaji huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwa ni mrisi wa Bernard Morrison ambaye alitimkia ama ametimka kuelekea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo unaambiwa Yacouba Sogne ni mmoja kati ya warisi halali na ameweza kutambulishwa kupitia ukurasa wa Instagram wa mwekezaji ama mkurugenzi wa GSM anayefahamika kwa jina la Hersey, na ameweza kumposti mtu huyo hapa ambaye ni winga machachari sana. Moja kwa moja basi anasifika sana kwa kuwa na spidi, pia anajua kuchezea mipira na ni moja kati ya mawinga machachari sana. Ukimwangalia tu unaweza kusema huyu ni football player, yani ni mcheza mpira, amekaa kabisa kiuchezaji. Kwa hiyo unamwambiwa Yacoub Sogne ni mmoja kati ya wachezaji wapya ambao wataimarisha safu ya ushambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga. Ifahamike mpaka sasa hivi tumeona Yanga wameweza kumwongezea mkataba Faisal Toto, pia tunaona wameweza kumsajili Yasin Mustafa, ni fullback namba 3 akitokea kule klabu ya Polisi Tanzania. Pia tunaona wameweza kumsajili Shaibu Ninja, pia tunaona Yanga wameweza kumsajili Kibwana Shomari fullback namba 2 kutokea kule Mtibwa Sugar, na pia tunaweza kumsajili kiungo Zawadi Mauya kutokea katika klabu ya Kagera Sugar. Pia tunaona Yanga wameweza kumsajili Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Coastal Union ya Tanga, na pia tunaona Yanga ni moja kati ya klabu ambayo kwa sasa inafanya maboresho kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika ligi ama msimu mpya wa ligi. Fahamu pia tumesikia klabu ya Yanga wanataka kumchukua Relatus Clatous Chota Chama, mchezaji halali wa klabu ya soka ya Simba, lakini kwa upande wao wanataka wavunje kwa sababu tumeona Simba wameweza kutangaza dau la mchezaji huyo na Yanga wanaingia mfukoni kuhakikisha kwamba wanamchukua mchezaji anaofahamika kwa jina la Chama pamoja na mchezaji anaofahamika kwa jina la Deo Kanda kuhakikisha kwamba wakiingia katika ligi basi wanakuwa fiti. Mtu mwingine tumeona ambaye amesajiliwa na Yanga ni Mukoko Tonombe, lakini wote hawa wapo nchini mwao. Kinachosubiriwa tu ni issue ya usafiri, kwa sababu tuliona kulikuwa na majanga ya corona, na ndipo winga huyu machachari pamoja na Mukoko Tonombe wataingia Tanzania. Hapa mezani siku ya leo tumeweza kukuletea story kuhusiana na usajili katika klabu ya soka ya Yanga, ambapo tumeweza kuambia moja kati ya wachezaji ambao wamesajiliwa kama inavyoonekana hapa katika clip yetu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Yacoub Sogne mwenye madhara mengi sana akiwa uwanjani. Asante kwa kuwa nasi, tunachokusitu ni usubscribe, usiache kutana notification kwa ajili ya kupata matukio ya moto moto. Asante, bye bye.